Hamjambo wanafunzi. Karibu tena katika utazamaji huu ambao tumeuendeleza tangu mruhusiwe kwenda nyumbani kutokana na ugonjwa wa corona, lakini bado lazima tuendelee. Wacha nichukue muda huu kuendeleza mada yenye tulikuwa tumeanza jana, ambayo ni mada ya isimu jamii. Na jana tumezungumzia mambo mengi zaidi kuhusu nadharia za lugha zenye kwa mfano zinajaribu kutuelezea kuhusu chimbuko la lugha ya Kiswahili. Na ili kujikumbusha kidogo kutokana na yenye tulikuwa tumepitia jana, kwanza niliwaambia chimbuko la lugha ya Kiswahili lina nadharia tatu. Na nadharia ya kwanza, vile ambavyo nilikwisha wadokezea, ni nadharia ya Kibantu, ambapo niliwaambia 60% ya msamiati wa lugha ya Kiswahili unahusishwa na lugha za Kibantu. Pili, nikazungumzia nadharia ya Kiarabu, ambapo niliwaambia 30% ya msamiati wa lugha ya Kiswahili unahusishwa na lugha ya Kiarabu, na nikawaambia hii lugha ya Kiarabu imejipata moja kwa moja katika lugha ya Kiswahili kwa sababu kulikuwa na kuoana kati ya Waarabu waliokuja pwani ya Afrika Mashariki na wanawake wa pwani ya Afrika Mashariki. Alafu mwisho nikazungumzia nadharia ya lugha mseto, ambapo niliwaambia lugha mseto ni ile hali ambapo moja kwa moja tuna mchanganyiko wa lugha nyingi ndani ya lugha nyingine, ambapo Kiswahili kina 10% ya lugha mseto, ambapo niliwaambia hizi lugha zenye nazungumzia ni lugha za kigeni na lugha za Kiafrika. Alafu baadaye tulipiga hatua tukazungumzia kuhusu nadharia ambayo kwa mfano inachukua asilimia kubwa zaidi, ambayo ni nadharia ya Kibantu, ambapo niliwaambia unaweza pata swali kutoka hapo ambalo linakuuliza moja kwa moja ueleze ithibati au udhibitishe kuwa Kiswahili ni lugha ya Kibantu, ambapo nilizungumzia masuala mengi, nilizungumzia hoja nyingi, na baadaye nikawapatia kazi ambayo aidha mahali popote pale ambapo mlipo hapo nyumbani, hiyo kazi itakuwa bora zaidi. Mtafute vitabu vya ziada na vitabu vya kiada, muongezee hoja tatu. Niliwapatia hoja tatu zenye kwa mfano zinathibitisha kuwa Kiswahili ni lugha ya Kibantu. Kwa hivyo hizo hoja tatu zenye nilibakisha, hiyo ni kazi yenu, ambayo naweza sema ni kazi yenu, hilo ni zoezi lenu, ambapo mtapitia vitabu vya ziada na vitabu vya kiada ndipo mpate hizo hoja tatu, ndipo zikuwe hoja sita. Na nina matumaini kuwa mahali popote pale ambapo mlipo nyinyi kama kidato cha nne, hamukuenda kulala, mlienda moja kwa moja kusoma, kwa sababu mara nyingi huwa nawaambia siku ya kiyama yaja na lazima itafika. Kwa hivyo isifike ipata kama hauko tayari, lazima uwe tayari kila wakati. Kwa hivyo sehemu zenye mmekuwa mkifunzwa kutoka kidato cha kwanza mpaka mahali ambapo mmefika, moja kwa moja zipitie, hata zenye hamjafunzwa, zile ambazo unaona ni rahisi kwako zipitie, ndipo moja kwa moja mtihani mkitungiwa au siku ya mtihani ikija upate una la kuandika. Kwa hivyo leo nataka tuzungumzie mada nyingine ambayo ni muhimu zaidi katika isimu jamii, ambapo leo nataka tuzungumzie matatizo yanayokumba lugha ya Kiswahili nchini Kenya. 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 Kwa hivyo kutokana na mada hii nilikwisha wadokezea jana, nikawaambia Kiswahili kabla kisanifishwe kilikuwa kinatumiwa kama lugha ya kila haja moja kwa moja. Hatukuwa na kile Kiswahili kimoja ambacho aidha kingetumiwa kwa minajili ya kufunzwa shuleni au kwa minajili ya kuleta watu pamoja. Kwa hivyo kulikuwa na matamshi tofauti tofauti ambayo aidha yangelete utata miongoni mwa wale ambao ni wazungumzaji wake. Lakini baadaye moja kwa moja tulikuja ama Kiswahili chenyewe kilikuja ikasanifishwa, tukapata Kiswahili sanifu kile ambacho moja kwa moja tunakitumia. Alafu baadaye baada ya kusanifishwa Kiswahili hiki chenye tunakizungumzia nchini Kenya ilifikia kikapatiwa hadhi ya kuwa lugha ya taifa. Na mambo ya lugha ya taifa nilikwisha zungumzia wakati ambapo mlikuwa kidato cha kwanza, ambapo niliwaambia lugha ya taifa hii ni lugha ambayo inatumiwa katika taifa fulani ili kuunganisha makabila tofauti tofauti kwa minajili ya kuleta umoja, kwa minajili ya kuleta amani, kwa minajili ya kufanya biashara, kwa minajili ya kujenga taifa na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo ilifikia baada ya Kiswahili kusanifishwa kikapatiwa hadhi hiyo ya kuwa lugha ya taifa. Hata si hivyo tu, mpaka mahali ambapo tumefika, hata Kiswahili chenyewe kimepiga hatua mpaka kimepatiwa hadhi ya kuwa lugha ya kimataifa. Lugha ya kimataifa nikawaambia hii ni lugha ambayo moja kwa moja inavuka mipaka ya kitaifa. Kwa hivyo Kiswahili chenyewe kinatumiwa na mataifa mengi nchini, barani Afrika na hata nje ya bara la Afrika. Kwa hivyo hadhi hiyo ndio tunasema hadhi ya kimataifa moja kwa moja. Lakini hata ingawa kimepatiwa hadhi hiyo ya kuwa lugha ya taifa na lugha ya kimataifa, kuna uwezekano mkubwa zaidi moja kwa moja Kiswahili huwa kinapitia changamoto nyingi zaidi, huwa kinapitia matatizo mengi zaidi katika kuendelezwa kwake mahali popote pale ambapo kwa mfano kinatumiwa. Kwa hivyo ndio maana itakuwa bora zaidi wewe kama mwanafunzi mwenye unasoma isimu jamii ujue ni matatizo yapi ambayo yanakumba lugha ya Kiswahili nchini Kenya. What are some of the challenges that are facing the Swahili language in Kenya? Moja kwa moja. Na wakati ambapo tutaangalia matatizo haya kuna uwezekano mkubwa zaidi itafika mahali ambapo tena tutaangalia tutatumia mbinu zipi, tutatumia njia gani ndipo moja kwa moja tukabiliana na matatizo haya. We need to have a solution moja kwa moja ya matatizo haya yenye tutaangalia hapa moja kwa moja. Kwa hivyo tuna matatizo mengi mengi tu. Kwa mfano, mojawapo ya tatizo lenye linakumba lugha ya Kiswahili nchini Kenya ni ukosefu wa waandishi wa kutosha wa vitabu vya Kiswahili. That is a challenge yenye kwa mfano tunayo tena kubwa zaidi, ambapo ukiangalia nchini Kenya waandishi wa kuandika vitabu vya kutumiwa ili kuendeleza lugha ya Kiswahili ni wachache zaidi. Kwa hivyo kama ni wachache moja kwa moja, hata kuendelezwa ama kuenezwa kwa lugha hii inakuwa changamoto kubwa zaidi. Na ni kitu kipi ambacho aidha kinachangia kuwepo na hao waandishi ambao ni wachache zaidi wa kuandika hivi vitabu vya Kiswahili? Hilo ndio swali ambalo tunastahili kujiuliza. Unaweza pata ndio, kuna watu ambao wanaweza kuwa na kipawa cha kuandika kazi hizi za Kiswahili. Unaweza pata wapo tena wengi sana, lakini wakati ambapo aidha wanaandika miswada yao hawana fedha za kutosha zenye aidha zinaweza enda kuchapisha kazi hizo, au Unaweza pata aidha wamechapisha kazi hizi, lakini hakuna zawadi, hakuna tuzo zenye wanapatiwa na serikali. Kwa hivyo hii inawafunja moyo zaidi, mpaka inapelekea moja kwa moja tukawa na waandishi wachache zaidi wa kuandikia kazi ya Kiswahili. Kwa hivyo hiyo ni changamoto ya kwanza. Kwa hivyo andika hiyo kwa ukosefu wa waandishi wa kutosha. Kwa hivyo tuna ukosefu wa waandishi wa kutosha, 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 ukosefu wa waandishi, ukosefu wa waandishi wa kutosha wanaoandika kwa lugha ya Kiswahili, wanaoandika, ukosefu wa waandishi wa kutosha wanaoandika katika lugha ya Kiswahili, ukosefu wa waandishi wa kutosha wanaoandika katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo hili ni tatizo mojawapo lenye moja kwa moja linakumba hii lugha ya Kiswahili nchini Kenya. Alafu pili, tatizo lingine ambalo linakumba moja kwa moja hii lugha ya Kiswahili ni uhaba wa magazeti na majarida ya kutosha yenye yameandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Nadhani hii mnaweza kubaliana na mimi. Nchini Kenya tuna magazeti mengi. Kwa hivyo wakati ambapo tunaangalia kuhusu hii hoja ya pili, ili tatizo la pili ambapo nimewaambia ni uhaba au ukosefu wa magazeti na majarida ya kutosha yanayoandikwa katika lugha ya Kiswahili na kukiendeleza lugha ya Kiswahili. Tunamaanisha nini? Hapa nchini Kenya, mnaweza kubaliana na mimi moja kwa moja. Tuna magazeti mangapi ambayo yameandikwa kwa lugha ya Kiswahili? Tuna gazeti moja tu ambalo ni gazeti la Taifa Leo. Na ili gazeti la Taifa Leo, tuchukulie hiki ni kitu ambacho umeona moja kwa moja. Ni watu wangapi wananunua gazeti hili? Hamna. Hata kama lipo hamna. Na yale ambayo yanaandikwa pale ni machache zaidi moja kwa moja. Kwa hivyo hii ni tatizo lingine ambalo kwa mfano lipo tena sana na linachangia zaidi kutoendelezwa na kuenezwa kwa lugha ya Kiswahili. Swali la pili, tuna majarida mangapi nchini Kenya? Na wakati ambapo nazungumzia jarida, this is a magazine. How many magazines do we have in Kenya zenye kwa mfano zimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili? We don't have even one. Moja kwa moja. Kwa hivyo hili ni tatizo lingine ambalo lipo tena sana ama linakumba tena sana kueneza hii lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo tatizo la pili ni uhaba wa magazeti na majarida, uhaba wa magazeti na majarida ya Kiswahili, jarida ya Kiswahili ambayo ni muhimu, katika kueneza lugha ya Kiswahili, ambayo ni muhimu katika kueneza lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo hili ni tatizo lingine ambalo tunalo, ama tatizo lingine ambalo huwa linakumba kuenea na kutumia lugha ya Kiswahili. Alafu tatizo lingine ambalo naweza sema katika kizazi cha kisasa, hili ni tatizo kubwa zaidi ambalo linavuta Ufunzwaji linavuta uendelezaji wa matumizi ya lugha ya Kiswahili. Tatizo la kuzuka kwa lugha ya Sheng. Najua nchini Kenya asilimia kubwa zaidi ya watu ni vijana, na vijana ili kujitambulisha kama vijana wamezuka na matumizi ya lugha ya Sheng. Lugha ya Sheng ambayo inawatambulisha kama vijana. Na hii ni lugha ambayo kwa mfano ukiangalia, kwa sababu tulikwisha izungumzia wakati mwingine, lugha ambayo kwa mfano haina asili yake, lugha ambayo kwa mfano haina msamiati tosha moja kwa moja. Kwa hivyo hili ni tatizo lingine ambalo kwa mfano linakumba uendelezaji na uenezaji wa lugha ya Kiswahili, ambapo unapata mara nyingi badala ya vijana kutumia Kiswahili sanifu chenye kipo, unajipata vijana wamezama katika matumizi ya lugha ya Sheng. Hata inafikia kwa mfano ni katika uandishi wa insha, unapata mwanafunzi amezoea kuzungumza lugha ya Sheng, hata wakati ambapo anaandika insha zake, anatunga sentensi zake, unapata kutokana na yale mazoea ya kutumia lugha ya Sheng, unapata amehamisha, ameileta katika lugha husika ambayo ni lugha ya Kiswahili. Na ukipata tatizo kama hili moja kwa moja, hili litasababisha hata mwanafunzi mwenyewe, chichukulie ni mtihani alikuwa anafanya, atakuwa ameanguka. Tayari ameanguka, kwa sababu moja kwa moja lugha yenye anatumia si lugha sanifu, ni lugha ya Sheng. Kwa hivyo moja kwa moja kuna ile tatizo lingine ambalo ni kuenea, tatizo lingine ambalo ni kuzuka na kuenea, kuzuka na kuenea, kuzuka na kuenea kwa lugha ya Sheng, kuzuka na kuenea kwa lugha ya Sheng miongoni mwa wanajamii, miongoni mwa wanajamii, miongoni mwa wanajamii. Hili ni tatizo lingine ambalo, tatizo kubwa la zaidi ambalo aidha linakumba hii lugha ya Kiswahili. Alafu nne, nchini Kenya kuna baadhi ya taaluma ambazo huwa zinapata ufadhili wa serikali ili kufanya utafiti kuhusu taaluma hizo. Na wakati ambapo nazungumzia ufadhili kwa lugha ya Kiingereza, this is sponsorship, ambapo aidha serikali inatoa pesa fulani au kima fulani cha pesa ili kuendeleza taaluma fulani. Lakini swali ni, serikali inatoa pesa ngapi ili kuendeleza na kukuza utafiti wa Kiswahili nchini Kenya? Kwa hivyo ukiangalia kwa ujumla, hakuna ufadhili wenye unatoka kwa serikali ili moja kwa moja kufanya uchunguzi na utafiti kuhusu lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo moja kwa moja hili ni tatizo lingine. Kungekuwa na ufadhili ambapo serikali inatoa kima fulani cha pesa ambacho kinatumiwa aidha kufanya utafiti na kuendeleza maenezi ya lugha ya Kiswahili, Kiswahili hakingekuwa na tatizo, hatungekuwa na tatizo lolote. Labda unaweza pata mtu ndio ana ile ari ya kutaka kufanya utafiti kuhusu hii lugha ya Kiswahili, lakini hakuna ufadhili, hakuna pesa. Kwa hivyo hili tatizo lingine, na tatizo hili linatokana na serikali yenyewe, ambapo moja kwa moja inazamia kutoa pesa zake kufanya utafiti kuhusu vitu vingine na moja kwa moja kuweka kando mambo ya utafiti wa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo hilo ni tatizo lingine. Kwa hivyo tatizo la nne useme ukosefu wa ufadhili Ukosefu wa ufadhili wa kufanya utafiti, ukosefu wa ufadhili wa kufanya utafiti katika lugha ya Kiswahili, tafiti katika lugha ya Kiswahili, katika lugha ya Kiswahili na kuendeleza usomi katika Kiswahili, na kuendeleza usomi katika Kiswahili. Kwa hivyo hili ni tatizo lingine ambalo ni tatizo kubwa zaidi ambalo limekinza moja kwa moja maendelezi na ukuaji wa lugha ya Kiswahili nchini Kenya. Alafu tatizo lingine ambalo hata nyinyi mnaweza kubaliana na mimi moja kwa moja, vyombo vingi vya habari nchini Kenya, many of the media stations, moja kwa moja za televisheni au za redio, huwa zinapeperusha vipindi vyake vingi na upeperushwaji wake mwingi huwa wanatumia lugha ya Kiingereza ama lugha nyingine. Kwa hivyo vipindi vile ambavyo kwa mfano vilivyopo katika vyombo vya habari vingi nchini Kenya ni vile ambavyo vinapeperushwa kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo kungekuwa na vipindi vingi ambavyo aidha vinapeperushwa kwa kutumia lugha ya Kiswahili kwenye idhaa tofauti tofauti za redio au kwenye runinga tofauti tofauti zenye zipo nchini Kenya, Kiswahili kingekuzwa zaidi. Lakini sasa unapata vipindi vingi vyenye vinapeperushwa ni vya lugha ya Kiingereza. Vile ambavyo vipo vya lugha ya Kiswahili ni vichache zaidi. Kwa hivyo hili ni tatizo lingine ambalo huwa linakumba uendelezaji na ufunzwaji wa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo useme vyombo vingi vya habari, vyombo vingi vya habari hupeperusha, vyombo vingi vya habari hupeperusha vipindi vya Kiingereza, hupeperusha vipindi vya Kiingereza, hupeperusha vipindi vya Kiingereza, hupeperusha vipindi vya Kiingereza, hali inayochangia ufifiaji, hali inayochangia ufifiaji wa lugha ya Kiswahili, hali inayochangia ufifiaji wa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo hili ni tatizo lingine ambalo huwa linakumba lugha ya Kiswahili nchini Kenya. Alafu tatizo lingine lenye pia linakumba lugha ya Kiswahili nchini Kenya ni pale ambapo nchini Kenya hatuna taasisi, hatuna chombo cha kuiendeleza lugha ya Kiswahili. Na wakati ambapo nazungumzia taasisi kwa lugha ya Kiingereza, this is an institute. In Kenya we don't have an institute yenye moja kwa moja inafanya uchunguzi na utafiti kuhusu lugha ya Kiswahili. Hatuna hata moja. Utafiti mwingi moja kwa moja wenye tunategemea, utafiti huu unafanywa na vyombo au taasisi mbili ambazo ziko nchini Tanzania. Kwa hivyo moja kwa moja msaada mwingi wa msamiati mwingi, utafiti mwingi huwa tunapata kutoka kwenye hizi taasisi zenye zipo kwa mfano katika nchi jirani ya Tanzania.
Hapa nchini Kenya hatuna. Ndio maana hata hatuna kamusi yetu ile ambayo kwa mfano tunaweza jivunia tuseme tuna kamusi yetu yenye tumejiandikia kama sisi wa Kenya, kwa sababu hatuna chombo chenye kwa mfano kinafanya utafiti kuhusu msamiati wa Kiswahili. Kwa hivyo msamiati mwingi moja kwa moja kusingekuwa, wacha tuseme kusingekuwa na taasisi hizi ambazo ziko nchini Tanzania na wao wakakuwa marafiki wakubwa zaidi, moja kwa moja wakatupokeza msamiati kama huu moja kwa moja, Kiswahili kingekuwa kimelemaa vibaya zaidi. Kwa hivyo kwa Kiswahili kuwa salama nchini Kenya, tunahitaji taasisi kama hii, hata moja tu, ambayo aidha inafanya uchunguzi, tunafanya utafiti kuhusu msamiati, tupate msamiati wetu, tusiwe tunategemea, kwa sababu kiangalia tegemea cha nduguye ufa maskini moja kwa moja. Kwa hivyo tunahitaji taasisi hata moja tu ambayo moja kwa moja itakuwa inafanya uchunguzi na utafiti kuhusu kwa mfano haya maendelezi ya Kiswahili. Kwa hivyo moja kwa moja useme tuna ukosefu, tatizo la ukosefu wa chombo, ukosefu wa chombo cha kuiendeleza, ukosefu wa chombo cha kuiendeleza, ukosefu wa chombo cha kuiendeleza lugha ya Kiswahili, ukosefu wa chombo cha kuiendeleza lugha ya Kiswahili. Kwa mfano taasisi ya Kiswahili, kwa mfano taasisi ya Kiswahili, taasisi ya Kiswahili. Kwa hivyo moja kwa moja hatuna chombo hiki, hakipo tena nchini Kenya, hakipo tena, hakipo kabisa nchini Kenya. Kwa hivyo vyombo vya kukiendeleza na kukifanyia uchunguzi wa Kiswahili chenye tunakitumia moja kwa moja, taasisi hii inapatikana nchini Tanzania, ama chombo hiki kinapatikana nchini Tanzania. Alafu tatizo lingine ambalo huwa linakumba lugha ya Kiswahili ni pale ambapo mahali popote pale ambapo tunaishi, hata nyinyi mnaweza kubaliana na mimi kuwa huwa wazungumzaji wengi mahali popote pale ambapo walipo, iwe mikutano ya kisiasa, iwe bunge letu, iwe sikukuu, huwa viongozi wetu na wazungumzaji kwa ujumla huwa wanatumia lugha ya Kiingereza ikilinganisha na lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo unapata kiongozi anasimama tu, hata unapata ajui kuzungumza lugha ya Kiswahili, anazungumza tu lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo moja kwa moja hii ni tatizo, kwa sababu hawa ndio viongozi ambao wanastahili kuigwa. Sasa wataiwa kwa kuongea Kiingereza, kwa sababu sasa wameonea lugha yetu ambayo ni lugha ya Kiswahili, ambayo ni lugha ya mama katika taifa lenyewe. Kwa hivyo wameanza kuona moja kwa moja kutumia Kiingereza ni bora zaidi kuliko lugha ya Kiswahili. Hili ni tatizo kubwa zaidi ambalo linavuta nyuma ufunzwaji, uzungumzwaji wa hii lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo moja kwa moja sema hivi, kuendelea kutumiwa, kuendelea kutumiwa, endelea kutumiwa, kuendelea kutumiwa kwa Kiingereza katika shughuli nyingi za taifa, kuendelea kutumiwa kwa Kiingereza katika shughuli nyingi, katika shughuli nyingi, katika shughuli nyingi za kitaifa. Kwa hivyo hili ni tatizo lingine ambalo lipo tena sana. Kwa hivyo kungekuwa na wazungumzaji wanatumia lugha ya Kiswahili mahali popote pale ambapo wanazungumza katika shughuli za kitaifa, moja kwa moja Kiswahili kingekuwa kimepiga hatua kubwa zaidi. Kwa hivyo haya ni baadhi ya matatizo. Matatizo ni mengi mengi tu. Kwa hivyo haya saba yenye nimewapatia, na nyinyi mahali popote pale ambapo mlipo mnatazama na kusikiliza moja kwa moja, nataka Mutumie vitabu vya ziada na vitabu vya kiada kwenye sehemu ya isimu jamii, muandike tatizo la 8, tatizo la 9 na tatizo la 10. Angalau haya matatizo yafike 10, kwa sababu ni mengi zaidi, ni zaidi ya 10, lakini nataka tu muandike matatu haya yenye nimeacha. Kwa hivyo hii ni kazi yenu kwa sasa. Kwa hivyo muandike tatizo la 8, tatizo la 9 na tatizo la 10. Lakini tayari nimewapatia mengi, nimefanya asilimia nyingi, na asilimia yenye imebaki hii ni asilimia, wacha niseme hii ni asilimia 10. Kwa hivyo na nyinyi umalizie hii asilimia 10. Muandike tatizo la 8, tatizo la 9 na tatizo la 10. Alafu kando na haya matatizo, nataka tuangalie ni vipi, ni jinsi gani ambavyo tunaweza shughulikia haya matatizo, kwa sababu swali hili, ili swali la matatizo yanayokumba lugha ya Kiswahili nchini Kenya, unaweza pata umeambiwa uandike matatizo 10 yanayokumba lugha ya Kiswahili nchini Kenya. Kwa hivyo hapo moja kwa moja alama ni 10. Au upate wamekuambia uandike matatizo 5 yanayokumba lugha ya Kiswahili nchini Kenya na uandike ni suluhu zipi ambazo zitatumiwa ili kusuluhisha matatizo hayo. Kwa hivyo kumaanisha, kwa mfano kama utaandika hii ukosefu wa chombo cha kuiendeleza lugha ya Kiswahili, kwa mfano taasisi ya Kiswahili, hii ni tatizo. Kwa hivyo tena inakuruhusu uandike ama inakuhitaji tena uandike suluhu lenye linaenda sambamba na tatizo hili. Kwa hivyo ndio maana hapa tunajifunza matatizo na vile vile tunajifunza jinsi ya kukabiliana na matatizo haya yenye kwa mfano tumekwisha yazungumzia hapa. Kwa hivyo swali hili lazima ulisome pande mbili. Usome kwanza matatizo na pili uangalie ni suluhu zipi ambazo ama ni jinsi gani ambao kwa mfano tunaweza tumia kukabiliana na haya matatizo yenye yanakumba lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo tuangalie jinsi ya kukabiliana na haya matatizo yenye tumezungumzia hapa. Jinsi ya kukabiliana, jinsi ya kuyashughulikia, jinsi ya kuyashughulikia, jinsi ya kuyashughulikia matatizo yanayokumba, jinsi ya kuyashughulikia matatizo yanayokumba, jinsi ya kuyashughulikia matatizo yanayokumba lugha ya Kiswahili nchini Kenya, yanayokumba lugha ya Kiswahili nchini Kenya, nchini Kenya. Kwa hivyo baada ya kuangalia hayo matatizo, ni vipi ambavyo sisi kama Wakenya kwa ujumla ama serikali kwa ujumla inaweza kuwa inashughulikia matatizo haya? Kwa hivyo kwanza, ukiangalia hii hoja ya kwanza yenye tutaandika hapa, hoja ya pili yenye tutakuwa tunaandika hapa, mpaka hoja ya 7 yenye tutakuwa tunaandika hapa moja kwa moja. Hii hoja ya kwanza yenye tunaandika hapa inaenda sambamba, ni suluhu la tatizo la kwanza lenye umeandika hapo. Hoja ya pili moja kwa moja ni suluhu yenye inaenda sambamba na tatizo la pili lenye umeandika hapo, mpaka hoja ya 7 hapa. Kwa hivyo ukianzia 8, 9, 10 hapa, wakati ambapo utafika hapo, kwa sababu hizi suluhu zenye nitawaandikia hapa, hizi nitawaandikia kipindi kingine, kwa sababu naona ni kama muda unaisha. Kwa hivyo hizi suluhu zenye nitawaandikia hapa, nitawapatia suluhu 4, suluhu 7 za matatizo yenye nimewaandikia 7. Tatizo la kwanza suluhu yake ndio hii.
Tatizo la pili suluhu yake ndio hii, hivyo hivyo mpaka 7. Na wewe wakati ambapo utaanza 8, 9, 10 utakuwa unaandika suluhu ya tatizo la 8, tatizo la 9 na tatizo la 10. Kwa hivyo kipindi kingine nitakuja kushughulikia jinsi ya kuyashughulikia kwa mfano matatizo yanayokumba lugha ya Kiswahili nchini Kenya. Kwa hivyo kwa sasa nadhani hizo hoja zenye nimewapatia zimewafaa zaidi, na ukipata swali kama hilo utalishughulikia vilivyo bila kuwa na matatizo yoyote. Kwa hivyo kwa sasa nawatakia mchana mwema. Tukutane kipindi kingine wakati ambapo tutakuwa tunashughulikia hizo suluhu zenye kwa mfano zinaenda sambamba na hayo matatizo.